Yes. Kwa mara ya kwanza. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Assalamu alaikum mabibi na mabwana. Wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tuseme tumsifu Yesu Kristo au Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeongea leo hapa si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea anakuletea mali mpya, kazi mpya kwa mara ya kwanza kabisa inaingizwa sokoni na dalali wako Hakwea Hakwea. Ni nyumba yenye kumiliki vyumba 4 vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina dining room, ina sitting room, ina jiko, ina choo cha public, ina nafasi ya kupaki gari zisizopungua gari 3, ina fremu moja ya biashara. Kiwanja chake kina ukubwa wa square mita zisizopungua square mita 400. Dokumenti zinazosoma eneo hili au kiwanja hichi ni dokumenti za serikali ya mtaa au dokumenti za mauziano. Hawa ndo majirani kama unavyoona, nyumba iko katika maeneo mazuri kabisa, ni nyumba yetu hii hapa. Nyumba kali kabisa katika huo mtaa mbele unakoona unakopita itakapopita ni mtaa ambao unaopita daladala ambazo zinazoelekea Mbagala, zinazotokea Saku Ilulu. Nyumba hii hapa naileta kwa thamani ya shilingi milioni 55 pesa za Kitanzania. Mazungumzo mezani. Mazungumzo yanafanyika kati ya muuzaji na mnunuzi. Dalali Hakwea Hakwea kazi yake ni kukuletea tu bidhaa na kukutajia bei. Utakapokuwa uko serious, unaacha kazi, unafanya kazi, unakuja unakutana na dalali Hakwea Hakwea, anakukutanisha na mwenye nyumba, mnakaa chini mnazungumza kama nyumba utakuwa umeipenda. Katika mazungumzo ya biashara, unapohitaji kununua, tambua kuna 5% ni ya dalali Hakwea Hakwea. Service charge yake ni shilingi 30,000 dalali Hakwea Hakwea kuja kuonana naye kukagua nyumba. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Asante. Haya ni mazingira yetu ya nje. Fremu ya biashara nilikuwa nazungumzia ni hiyo hapo, hiyo fremu ya biashara. Ili hapa ni geti dogo kutokea barazani, geti kubwa lile kule kwa ajili ya kuingia ndani, ambapo ndo kwenye parking ya gari. Tuko mazingira nje, kisha baadaye tunakwenda ndani. Dalali Hakwea Hakwea anakuletea nyumba kali, nyumba yenye muonekano, nyumba ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Mkondogwa, ndipo inapopatikana nyumba hii hapa, mda wangu. Huu ndo mtaa kama unavyoonekana, mtaa mzuri kabisa wapo kama unavyoona mda wangu. Hawa ni majirani kama unavyoona, hii nyumba tushaitangazaga tukaa tunauza, ila kwa sasa tayari imeshanunuliwa. Tunasimama na kazi mpya, tunasimama na mali mpya hii hapa. Nyumba ya kisasa kabisa. Nyumba nzuri kabisa mda wangu, sio nyumba ya kuacha. Thamani ya nyumba hii ni shilingi milioni 55 pesa za Kitanzania. Inaletwa sokoni na dalali wako Hakwea Hakwea. Hakwea dalali anatumia TikTok, anatumia Instagram na channel YouTube pale Facebook, akaunti za kutosha. Service charge ya kuja kukagua nyumba ni shilingi 30,000. Tumeshamaliza mazingira nje, kwa sasa tunaingia zetu ndani. Haya ndo mazingira yetu ya ndani, tumeshaingia hapa kama unavyoona. Ndani ya fence tunazunguka, kisha baadaye tunaingia zetu ndani. Ila fremu ya biashara kwa tunaongelea ndio hii huko kwa ndani kama unavyoona. Nyumba ina nafasi kabisa, nafasi kubwa ya kutosha kama unavyoona, nafasi ni kubwa kabisa mdau wangu, na mazingira yake mazuri kabisa. Thamani ya milioni 55, mazungumzo mezani kama unavyoona huko unapita mtu unazunguka. Tuwezetu chapchapu kama unavyoona mdau wangu. Namba zetu za simu ni zile zile 0737 61 43 71. Hiyo ni TTCL. Kuna 0765 50 70 40. Hiyo ni Voda. Nimetokea kule, nimekuja mpaka hapa. Sasa hivi nakunja naelekea huko. Namba ya Airtel ni 0787 96 62 96. Namba ya Tigo ni 0713 96 62 96. Namba zote zinamilikiwa na dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka bei ya nyumba ni milioni 55, mazungumzo mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Nyumba kali hapa, nyumba nzuri hapa mda wangu. Sio kuiache nyumba. Eneo kubwa, si tanki letu la chooni ile hapa kama unavyoliona. Nyumba imekaa kwenye kiwanja chenye square mita 400 Hiyo hapa nyumba ambayo dokumenti zake ni dokumenti za serikali ya mtaa au dokumenti za mauziano. Nyumba kali kabisa, nyumba hiyo hapo. Pale TikTok jina ni Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Pale Instagram jina ni Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Pale channel YouTube zipo channel mbili, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Facebook akaunti za kutosha, zipo akaunti 5. Hapa ni jikoni kama panavyoonekana. Yaani ukiingia tunakutana na jiko. Hapa ni jikoni, jiko safi kabisa. Nikitoka jikoni naingia hapa kwenye kona, nakuja nakutana na dining hapa. Dining kubwa kabisa, dining nzuri kabisa mda wangu hapa. Ukisimama dining unakutana na sitting room ile kule. Sitting room ni kubwa kabisa yenye mazingira mazuri na mandhari mazuri. Nyumba hapa, nyumba ya kisasa kabisa. Nyumba ipo jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Mkondogwa. Yes. Nyumba hii hapa. Kutoka kwenye lami kuja kwenye nyumba ni mwendo kama wa dakika zisizopungua dakika 5 kutembea kwa miguu. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Kama unavyokiona kina mlango. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa, mlango bado. Ukiachana na chumba chetu cha pili tunakuja chumba chetu cha tatu hichi hapa, pia bado mlango. Ukiachana na chumba cha tatu, chumba chetu master ni hichi hapa ambacho kimefungwa, ambacho kimekamilika kwa kila kitu, mlango wake tayari. Hii ni chumba master. Chumba chetu, choo chetu, choo public toilet ni hii hapa kama unavyoona mda wangu. Toilet public ni hapo kubwa kabisa. Hii hapa ni bafu na koga. Hapa ni chooni, una stanch benki kuu. Dalali Hakwea Hakwea anapatikana katika mitandao ya kijamii nilokutajia hapo. One love, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuendelea kunifuatilia. Naomba tukutane siku nyingine tena. Goodbye.